Harmonize na Abby Chams kama vile wameamua kuweka mambo yao yote wazi. Sasa nimekuwekea Insta story ambayo Harmonize ameshare akiwa yuko na Abby Chams na wakiwa katika train la SGR. Wawili hawa wameonekana hivi karibuni kuwa ni watu ambao wapo karibu mno na wakishare baadhi ya moment ambazo ni muhimu. Sasa kumekuwa kuna maswali mengi, pengine huenda ikawa ni mambo ya kikazi, lakini watu wengi waliipata alama ya mshangao ni baada ya kuona mama yake Abby Chams akishika sigara and then kuigiza kama vile ambavyo Harmonize huwa anafanya. Sasa kupitia hii safari ya wao kwenda Dodoma, wameongozana wote pamoja. Tuseme ni kwamba hawa wawili watakuwa na mahusiano ama kuna project ambazo zinakuja mbeleni. Labda tu nikukumbushe, mwaka 2024 Harmonize ni miongoni mwa wasanii ambao wamezungumziwa sana katika engo ya kimahusiano, wakihusishwa kutoka na warembo mbalimbali akiwemo kama vile Malaika, Posh Queen alidate naye kuanzia 2023 kama sikosei mpaka 2024 mwishoni wakawa wametengana. Lakini kwa mwaka huu imekuwa tofauti baada ya Harmonize kufungua mwaka akiwa na Abby Chams. Sasa wawili hawa inawezekana wakawa wana date ama hawa date. Lakini pia nikukumbushe, Abby Chams ameshawahi kuhusishwa na mahusiano na rapper kama vile Young Lunya, yes, washakuwa katika mahusiano. Toxic Fuvu na I don't know kama ilikuwa ni kweli, lakini hata hivyo unaona Toxic Fuvu ameamua kuachana kwenye nyimbo, kumchana Harmonize na kuita Rajabu. Lakini pia kuna at that time pia Marioo alishawahi kuhusishwa, ilikuwa just a romance, lakini wakaja wakatoa nyimbo ile nampenda mmoja sitaki mwingine msiniache. So vitu ni vingi ambavyo Abby Chams amehusishwa navyo na baadhi ya couple ama baadhi ya watu maarufu ambao watu wengi walikuwa wanajaribu kuwahusisha kwamba hawa wawili pengine inawezekana ama ikawa ni watu ambao wana mahusiano ya hapa na pale, lakini sio swala. By the way.